Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kwelikweli, ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri kwenye tasnia yake ya ushonaji, au sio?
Sana
Na ndo kitu ambacho kilimkutanisha yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch.
kabisa.
Ah, bwana, urafiki unazidi kuwa mkubwa bwana.
Ya, ni kwa sababu ya unajua Tanasha anasema kwamba tunadili na biashara, tunasapotiana kwenye ishu za maana sasa hivi, sio kalia na majungu, kalia kuongea vitu vya zamani ambavyo kupita. Sisi hatutaki asili. Kwa hiyo wana move, wanasapotiana kwenye ishu ya biashara.
Kweli.
Huyu hapa anamsapoti mwenzake kwenye nguo zake, anavaa, anafanyaje vitu, anapendeza. Na yeye huyu hapa anamsapoti kwa namna moja nyingine, kwa sababu yeye Tanasha kitu ambacho anaweza akasapotiwa na Hamisa labda ni mziki.
Kweli.
Katoa mziki wake, huyu hapa uposti, utembee ufike mbali zaidi, lakini hana kingine. Labda kama atakuja kwa baadaye naye aje alete biashara yake nyingine, au hata anauza vipodozi, anafanyeje, anawezekana kidogo na
Lakini Hamisa yeye ana maanake ana biashara, ana mziki pia.
ana mziki pia, japokuwa mziki sio kivile sana.
Sijui sasa hivi kashaacha kabisa.
Naona sisi kama vile
Lakini naliimba bwana siku ile, siku ya uzinduzi.
ya siku ya Dodoma ya uzinduzi wa kampeni alikuwepo pia na aliamsha sana, watu walimpokea.
Aliamsha bwana, watu walimpokea sana bwana.
Walimpokea sana of course.
Hamisa Mobetto.
Watu walikuwa wanashangilia.
Na kasauti kake kadogo.
Inaonekana watu wanamkubali sana. Unajua sometimes hata anapokuwa anataja mheshimiwa alipotaja Polepole Humphrey aliposema kwamba sasa ni Hamisa anakuja na wimbo wake. Sasa watu wakasema, Hamisa, watu wakashangilia sana, unaona. Alafu wakati wanajua sana Chibu yupo kwenye stage, baadaye atakuja aimbe. Kwa hiyo ndio maana watu walishangilia sana.
Niliona bwana Tanasha aliweza kuposti moja kati ya, aliweza kucomment kwenye moja kati ya posti ya Hamisa Mobetto, anasema wo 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 wo.
Yeah. Yeah, kabisa. Baada ya kumuona
Lakini Hamisa Mobetto akamwambia piga kelele tena na tena, rudia kwa sauti.
piga kelele tena na tena, rudia. Kwa maana tunaona ni washikaji sasa hivi. Anachokifanya Tanasha, anachokifanya Hamisa, kila mtu anaweza kukiona kama Hamisa kaposti nini, Tanasha kaposti nini.
Kweli wamejifollow wala sasa hivi marafiki sana bwana, kweli kweli kabisa.
Kwa hiyo wasio wamejifollow wote, marafiki sana, burudani kama zote. Yeah.
Lakini sasa unaambiwa uwepo wa Hamisa bwana kwa Tanasha umemfukuza Nandy bwana,
Yeah, watu wanasema hivyo bana. Unajua kwamba unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tukiona posti za Nandy, sorry, posti za Tanasha, anaweza Nandy ukaona amelike au amekuja comment, lakini siku hizi au kwa Nandy pia utamuona kaja comment kafanya kile vile ya Tanasha.
wataalamu wa mambo. Tanasha.
Lakini sasa hivi tunaona haya mahaba na mapenzi yamerudi kwa Hamisa. Hamisa ndo ataposti picha, Tanasha atakuja comment au like. Huyu hapa naye atafanya hivyo. Yaani maana sasa hivi mapenzi yote yamerudi kwa Hamisa. Na kwa nani tena hatuoni kama zamani ilivyokuwa, hatuoni kama ilivyokuwa zamani mpaka wanafikia hatua kuingia live wanayajenga au kama wao, umeona. Lakini sasa hivi tunaona yamepungua sana.
Yapungua na hata wimbo sonona uongelee bwana.
Ya hata wimbo mpaka sasa tunaanza kumuona Tanasha anaanza kuna nili project zingine kabisa, unaona. Anaandaa ngoma zingine.
Naandaa ngoma zingine kabisa.
Unajua mambo bwana waga yapo. Masuala ya mtu kutangaza kuna mtu atatoa wimbo afu usitoke, mtu ana cancel, anafanya na kubadilisha, unaamua nilikuwa nimshikisha wimbo bwana, nimshikishaga Nandy, mwisho wa siku Nandy akawa tumetokea hivi na hivi na hivi, nikaamua kufuta.
Kweli.
Tunaonaga tunasikiaga story kwamba hata zile mabifu ya Alikiba na Diamond kwenye ule wimbo wa Single Boy alikuwemo Diamond, na Lala Salama ya Diamond alikuwemo Alikiba. Kipindi hicho bado mambo ni burudani. Baadaye ilitokea kutokea huyu hapa akawa ametoa sauti ya Diamond akamweka Jide Single Boy, huyu naye Lala Salama kabidi acheze naye mwenyewe kama yeye, umeona.
Kweli.
Kwa maana yake huenda kama kutakuwa na tatizo Nandy Tanasha anaweza kubadilisha system.
Lakini Tanasha pia, Nandy aliweza kufanya interview siku za hivi karibuni akasema kwamba Tanasha anakuja Tanzania.
Yeah.
Unajua sisi tuna, jamani, sisi tunaongea tu, maana yake nini ambacho kinaendelea?
Okay.
Unajua zile.
Yeah.
So msije mkasema labda 2gether mbona mmeanza kuchonganisha watu? Tunaongea tu kwamba urafiki mbona unapungua?
Hali ya hewa ambayo imebadilika.
Unaona? Si jamani, tunaongea.
Yeah.
Tunaongea kama kuongea. Tuliona bwana Tanasha aliweza kufanya interview.
Okay.
Akasema nani huyu? Alikuwa ni Nandy, aliweza kufanya interview akasema kwamba Tanasha anakuja Tanzania weekend fulani hivi iliyopita.
Alikuwa Nandy. Asema weekend hii ya zimeshapita, yani wiki kadhaa, kwa sababu asema alikuwa anatakiwa aje siku fulani, lakini kulingana na anasinki weekend hii anaweza kaja.
Na I think anakuja.
Kwa hiyo maana tuliamini Tanasha atakuja, lakini toka Pale hatukuona kitu kinachoendelea tena, hatuoni anaongelea hakuja Tanzania, hajatoa sababu ni kwa nini hajaingia.
Tanasha kuja, Nandy hakusema sababu ni nini. Tanasha hakusema oh, I'm sorry my dear, sikuweza kuja sababu ya si unajua huku ni lockdown.
Wala
Sikuweza kuja.
Kwa sababu ya no lockdown is very high at Kenya. People are dying because Lona. Kwa hiyo bana hakuweza kutoa ufafanuzi na project yao haiongelewi kwa sana sasa hivi.
Yeah.
Na tunaona mapenzi yamerudi kwa Hamisa. Lakini bado kuna watu ambao wanaendelea kuchochea.
Hamisa Mobetto.
Ukipita ukakuta Hamisa ka comment kwenye page ya Tanasha, utasikia sema huyu si ni nini, huyu ni mke mwenzio, si ni nini, usiwe na mazoea na Hamisa. Wanaochonganisha ni wale wale mashabiki.
Kweli.
Kwa hiyo kama Tanasha atakuwa ni mtu ambaye ana roho ndogo, mtu ambaye afikiria, hataki kuinterpret mambo haraka haraka, aona kwamba hawa ni watu ambao wanasababisha kuchonganisha, unaweza manake ukakosana na mtu, kwa sababu kuna watu wengi wanakuja wanamwongea negative Hamisa, kwamba wanamwongea wewe Hamisa unakuwa na rafiki wewe na sini nini, wewe aisababisha hadi wakachana na Zari, unaona yaani aliyesababisha wakachana Diamond na Zari.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo unajikuta kama Hamisa Tanasha hatakuwa na moyo ule wa kusema kwamba hao ni mashabiki tu, kila mtu anaongea la kwake, unajikuta nakosana, unaosema kwa na mimi niachane naye basi.
Lakini sasa hivi tunaona kwamba mashabiki wanakuwa wanaongea lakini wao wanafumba macho.
Watu wanaendelea kama vile wasikii, yaani wote tuseme ni watu ambao wamepatana, ni watu wote ni watu ambao hawajali, yaani wote ni watu ambao yaani sio kwamba wataconcentrate na watu mashabiki si ni nini, ile ni pressure, lazima wakuongee.
Wote ni disminder.
Yaani kwamba Diamond anasema ni mti wenye matunda vile siogopi kupigwa mawe, umeona? Kwa wewe kama ni mwanamke afu unajua wewe ni star, lazima watu watakuongea. Ipo siku yaani unaweza kushangaa Hamisa anapata mwanaume mwingine, ukaanza kutafuta picha ambazo kapiga akiwa na vishikaji vyake vya olevo, vishikaji ambao ni enzi zile anasoma tunafukua makaburi, ona kipindi hicho sana anafanya mambo haya.
Kweli. Kweli.
Unajua yani ili mradi tu aonekane kwamba anafanya makosa na nanili, lakini ndio hivyo wao, kwa sababu wameshaamua kuwa na urafiki Tanasha na Hamisa na wote wamezaa na mwanaume mmoja, wacha endelee wayajenge, kwa sababu mimi naamini hata kama isipokuja kuwa ni aje ni aje, one day watakuja wakae wote.
Wacha endelee.
Yaani one day Diamond atakujaga akae na watu wote. Yaani hawa watu ambao tunaamini kabisa Zari, sio kuwaoa.
Wake aoe.
One day naamini ya Mungu ni mengi. One day unakuja kumuona Zari, Hamisa na Tanasha wapo sehemu moja, kwa sababu wote wana watoto wa Diamond.
Kwamba wanakaa wote sehemu moja.
Yaani one day tu kwenye event yoyote tunaweza kushangaa na kukutanisha wote. Zari anahitajika afike pale.
Kwamba Diamond akutanisha wazazi wenzake wote.
Wote. Yaani ya Mungu ni mengi, unashangaa wanakutana kwa njia tofauti tofauti. Unakuta hata kuna mtoto kaugua, inabidi akutanishwe pale wote wawepo, ni vitu kama vile au yaani ya Mungu ni mengi, hatuwezi kuongea. Kwa mimi naamini one day watakuja wakutane.
Sasa labda tusubirie hiyo one day.
Ya hiyo one day tuisubiri sasa, kwa sababu kwa inaweza isitokee na
Tuisubirie, labda inaweza isitokee. Sasa sababu Zari mwenyewe anasema mimi bwana najiamini.
ya anaweza kaja, lakini one day akaja sasa nini, kwa sababu wenyewe wameshaamua kuwa marafiki na wanajua sisi wote tumebeba tuna watoto wa jamaa, mtu mmoja tu yakikamilike na zile za kuongelea mtandaoni ziishe, basi acha sisi tuendelee kuwa hivi na ushikamano wetu, wapambane maneno yale ya watu.
Bado mtu mmoja tu maana yake kujiunga kikosi kakamilike.
Kwa mimi naamini kabisa inafikiaga point wanaongea wenyewe kama wenyewe private, wanapigana hata simu, wanasema bana, unajua bana, ukisikiza mtandao unaweza kufanya kile hiko.
Kweli. Kweli.
Uliona mtu fulani alisema hivi na hivi, yani ndio hivyo ndugu yangu, yani ya mtandaoni yaache tu hivyo, usiasikilize.
Yani, acha kabisa. Kweli kabisa.
Umeona hapo unaweza kufika mbali sana.
Utafika mbali, au sio? Bwana, sisi ndo hayo ambayo tumeamua kukusogezea. Urafiki wa Tanasha na Hamisa unazidi kukolea kile itwao leo. Kasoro Zari tu ndo bado hajawaunga mkono. Maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.